Inakuwaje bosi wangu?
Niko fresh, nashukuru.
Mzima? Karibu.
Kabisa. Unajua nimeona kwamba pale mtandaoni wanasema kwamba divorced women are dating married men. Divorced women are dating married men. They divorced because their husbands were cheating.
True.
True. Ulijua vipi?
Si ameoa.
Si nimeoa na hiyo statement yako si ni ukweli? Wewe si umedivorce huko Ocha, umekuja kupata msichana hapa Nairobi. No.
Jeshim, jeshim.
Ngoja, unajua mkitaka tuongee mambo ya ukweli, tutasema wewe jua unauliza swali nani? Habari zetu tuko nazo. Wengine mko na family huko na watoto, mmekuja Nairobi mmepata msichana naive, mmechukua mmeweka kwa nyumba. Tunasema hizi vitu alafu mseme ho, wanahabari ni wambea. Fanya kilichokuleta Cape Media na maskani. Inakuwaje bosi wangu?
Mambo mazuri. Tumeona kwamba wanariadha wetu wametua. Nini Bill? Unajua mlengo alikuwa mtu mwingine lakini
Aiyo, mwanahabari akipata mahali pa kutoa hasira, anapatumia kweli.
Unajua?
Tukae kwa mada.
Wanariadha wamefika.
Wanariadha wametua nchini
Naam.
Naam.
baada ya kuweza kunyanyua zile nishani 11.
Ndio.
Tumeona jana Kipchumba Murkomen, waziri wa michezo, akiwapokea pale. Kwa hivyo ikabidi kwamba ile hafla ya handing over, kwa hivyo bado haija hand over. Itabidi tusubiri subiri manake haijafanyika hadi kesho.
Oh, leo haijafanyika. Mbona?
Sasa juu ilikuwa hand over saa 2.
Ndio.
Saa 2 hiyo tena ilikuwa kwenye JKIA anapokea wanariadha kwa wale kina Wanyonyi ambao wametua asubuhi asubuhi wale.
All right.
Maanake jana kwa kina Faith Kipyegon ambao walikuwa wametua. Na kitu ambacho kimenifurahisha, unapata kwamba yule Mkenya ambaye amenyanyua nishani ya dhahabu atakuwa anapewa milioni 3.
Ndio. 3 million.
3 million. Kwa hivyo Chebet ambaye alinyanyua kwa mbio za mita 5,000 yuko na milioni 3.
Ndio.
Alafu akakuja pale kwa mita 10,000 pia kuna 3,000, milioni 3, hizo ni 6.
Ndio. Ndio.
Alafu World Athletics wanampatia 6, 6 million ya hiyo ni 12.
Aha, kwa na 12. Kwa hiyo Kipyegon Faith atakuwa anakula milioni 3, alafu na silver ni ngapi?
3 ndio. Silver hiyo ni 1.5.
1.5. Kwa hiyo ni 4.5.
Hiyo iko na 4.5.
Alafu na ndio.
Unajua kwanza yeye pia alivunja rekodi ya Olimpiki, kwa hivyo pia kuna nyumba pia. Nyumba iko pale.
Okay.
Ataongezwa pale nyumba.
Wow. Na jana Billy alikuwa ameuliza hili swali lakini umemjibu.
Naulizaje bro?
Hata kabla ya kuuliza hilo swali umemjibu.
Ndio.
Maanake aliongea kwamba GOAT amesema kwamba atakuwepo kwenye mashindano ya 2028.
Atakuwepo kwenye Los Angeles ya 2028. Aha.
Billy Mia akasema kwani ni tamu vipi?
Hii kitu ni tamu aje mpaka mtu anataka kuacha.
Jibu unalo.
Swali ni je, hao ambao watapewa hizi hela, je, wanapewa ama watadai?
Ndio.
Wanapewa.
Live and direct. Washapewa, wengine wako nayo.
Kesho una kesho waenda Ikulu.
Baada ya kutoka kule watoka na bahasha yako ama inakuwa wired?
Mchezo unafungwa pale.
Inakuwa wired.
Unaambiwa kama ni apartment gari utapewa, unaandikiwa pale, unaenda kuonyeshwa kwamba hii ni nyumba ambayo utapokea Kipyegon baada ya kuvunja rekodi ya Olimpiki.
Wow.
Senti ni pale pale.
Nzuri. Nyumba ni standalone ama ni za affordable housing?
Hiyo ni rais anajua yeye mwenyewe.
No, nataka kujua tu kwa sababu najua hii Kenya pia lazima tuulize maswali.
Sichunguze sana anachokula kuku, hutamla.
Alafu nikirudi kwa Bill, umesema kwamba ulishangaa mbona Kipchoge amekwamilia kabisa.
Naam.
Maana kwa mfano tu angalia CEO wa benki fulani kule Coop haswa tangu 1989 bwana Muriuki yule.
Alisema kwamba amehang boot. Naam, naam.
The highest paid 39 million. Lakini tangu 1989 yuko pale amekwamilia. Wewe imagine 39 million alafu na hizo allowance anapata kwa insurance company yale yuko pale.
Hatoki apishe mwingine.
Kwa hivyo imagine yeye anapata pesa nyingi zaidi. Lakini bado
Anashinda hata mshahara wa rais wa nchi ya Kenya.
Na unaweza pata yeye ndio success ya hiyo mahali. Akitoka na kwa ukweli
Yaanguka.
ndio maana ameshikilia kabisa.
yes, unajua kuna watu ambao wakiwa at the helm unaona mabadiliko, unaona kazi inafanyika.
Naam, mambo yanakuwa vizuri. Lakini wakitoka tu hivi kampuni inaanza ku regarega.
Mimi nakwambia, yes, ako na DNA ya biashara.
Pigo tena zaidi.
Unasema kwa alafu kingine ni kwamba tumeona pia katika leo usiku, by the way, majira ya saa 4 tuna mechi ambayo itakuwa inaletea msikilizaji, inaitwa UEFA Super Cup.
Ndio.
Bingwa klabu bingwa bara Ulaya Real Madrid.
Iseme kwa nguvu Real Madrid.
Wanaitwa Hala Madrid wenyewe wanapiga maana
Wanapiga na nani?
Na Atalanta.
Atalanta ambaye amenyanyua Europa. Kwa faida ya mwekezaji nani ya Maybe afanyaje rafiki yangu?
Wow.
Kwanza Bili, tupatie Real Madrid ama Atalanta?
Fanyeni hivi.
Ndio.
Real imekuwa timu ambayo nimeijua kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Hii nyingine ina sound kama Talanta Hela.
Atalanta hii.
So
Na upendi mwenye talanta hela. Ngoja.
hayo si maneno yangu.
Ofal.
Hayo si maneno yangu.
Ndio.
Chukua kila kitu ulicho nacho.
Ndio.
Ndio.
Hata rent ya kwako.
Ndio.
Pea Real Madrid kitwa.
Kwa hivyo nasema kwamba hata ile pesa ambayo unachukua pale kwa *216# pea.
Weka pale.
Angalia. Angalia.
Ndio.
Bili hajaisema vizuri. Kama mke wako ameshinda chama.
Kwa mpigo.
Kama kuna pesa umeweka, Bili umesema MW what?
Minimum wallet balance.
Chukua hiyo. Kama ni 100,000.
Eka.
Ndio.
Chukua ile ya rent ulikuwa umeamua utalipa.
Ndio.
Kama ulikuwa umepanga kununua viatu na nguo mpya, chukua hiyo pesa, ipatie Real Madrid kichwa.
Pigo tena zaidi.
Unasema kina Mbappe, maana Mbappe umetua pale, kwa hivyo unasema kwamba ni kikombe cha Mbappe, Mbappe atakuwa ananyonya cha kwanza sio?
Wewe unasema nini? Wewe unasema nini?
Eh?
Ai!
Unasema hana rika yule.
Real Madrid hana rika ndugu yangu.
Ushasema
Hana rika. Wewe umeona kama Vinicius amekuwa offered dau kubwa.
nilikuwa nakuja pale.
We, si mchezo Sheikh.
Dau kubwa jamani.
Bwana
Pauni milioni 382.
tena, ai bwana.
Yaani amesema kwamba kama tu wangetaka kuvunja rekodi ile ya amesema mwachilie.
Yaani nasemaje? Yaani ile ni pesa ambayo mataifa kama 7 8 ni bajeti yao. Au unapewa wewe mchezaji mmoja mwaka mmoja.
Pigo tena zaidi.
Ah mwanangu mimi ningeenda.
Bili ungekuwa ungefanyaje?
Mimi naenda bro.
Ningeenda bwana. Ningeenda bwana.
Bro, bottom line.
Career wise.
Hakuna cha career bro.
Career nini wewe? Career wise nyumbani Ubrazil watu wanakufa njaa. Wewe unataka career.
Career ukwaje?
Nenda tafuta pesa bwana. Kuna kijana alikuwa anaitwa Oscar kama unamkumbuka, akiwa Chelsea pale.
Oscar nakumbuka Di Santos.
Oscar ndiye mchezaji wa kwanza ambaye alipigwa dau kubwa zaidi na wa Chinese wakati ule.
Kule ndio.
Kama 400,000 USD per week. Ndugu yangu hakungoja. Watu walimcriticize lakini akasema mimi ndo najua mahali nimetoka.
Pigo tena zaidi.
Mimi najua familia yangu ni maskini.
Unajua
Bottom line, tutafute hela.
wengine wanasema kwamba angalau kule Hispania amekuwa na ile masuala ya kubaguliwa rangi mara kwa mara, angalau kina kule achukue senti angalau eh?
Yes. Watamchukua kama Mungu mdogo. Yes. Mimi nakwambia bwana.
Bottom line, tutafute hela.
Tena klabu kumbe itapewa hiyo 1 billion, wata trigger hiyo release clause.
1 billion by the way. Ile offer ya kumuondoa release clause.
1 billion.
1 billion.
Mimi naenda. Wakati wengine mnasikia Saudia, Saudia si mchezo Sheikh.
Lakini unajua mimi nashangaa kwamba maanake unapata kwamba usimamizi wameweza kumconvince asalie, nashangaa inakuwaje?
Huo ndo mtu anaenda Saudia kule. Bora kama watafika bei fresh, kama wataongeza.
Hata kama utaongeza, kama utafikisha pia pesa ambayo wangempatia kule Saudi.
Angalia likichomoza liote.
Liote.
Wengine wetu we are not here by default bwana.
Pigo tena.
Tuliliota mapema.
Nasemaje?
Ai.
Wewe sasa hivi bosi wangu upigiwe simu kwamba TV wanakutaka.
Ndio. TV gani?
Si TV, TV47 kama TV gani nyingine? Umefungua yako?
Alikuwa pia ni okay, sawa.
Mwanangu stray bullets left right and center. Endelea swali Bilimia. Maanake unakuelekea soko.
Nasemaje?
Sema.
Upigiwe simu sasa Lucky Eriano.
Ndio.
Alafu wanakuongezea dau. Utafanyaje?
Kama yale yale ya baje.
Nasemaje? Bottom line.
Tafuta.
Tutafute hela. Ai, kwani umekuja kuongelea mabuilding makubwa makubwa Nairobi?
Ati oh, karia.
Karia, oh you know, nimetoka nao mbali ukwaju.
Karia kitu gani? Mkwaju. Hey.
Manake kuna mtu ambaye akipata hiyo chance anaenda leo hii.
Yes.
Mimi kuna wakati nilikuwa nataka kutoka mahali, HR akaniconvince nibaki. Nilivyovuka dau tu HR pia akavuka. Sasa najiuliza alikuwa ananiambia nibaki wapi?
Si wewe peke yako, tulikuwa sote. Sema story yote, usidanganye hapa.
Kunduchi.